Kama utakuwa umepitia katika kurasa za Instagram siku ya jana mpaka leo, utakuwa umeweza kuona kitu ambacho kinaendelea katika peji mbalimbali hususan za udaku baada ya mchezaji mpira mmoja kuweza kuvuta jiko na kuliweka ndani. Lakini sasa maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba bwana mkubwa ameoa bibi na nini, na picha kweli zimetrendi, mwanamke yule mwanadada anaonekana kweli ni mzee. Lakini sasa siku ya leo mwanafamilia wameamua kujitetea na kuamua kuposti picha ambazo tayari ziko na quality nzuri, na pia wamesisitiza watu waache kuposti picha zao ambazo zimepigwa na Tecno. Nafikiri utakuwa unaweza kutazama picha ambazo zina pop katika skrini yako hapo, ni picha ambazo zimepigwa na Tecno, lakini nyingine zimepigwa na kamera pamoja na kufanyiwa retouching. Sasa hatujui which is which, ipi ni picha ya ukweli na ipi ni picha yenye filter. Lakini yote kwa yote tunamtakia kila la heri mchezaji huyu. Nickname yake ni Tshabalala, lakini jina lake halisi anaitwa Abdallah. Tunamtakia kila la heri na pia watu waendelee kuposti picha zilizoritachiwa. Jamani, acheni kuweka chokochoko katika ndoa za watu bwana. Tumejaribu kupitia baadhi ya comment, watu wengi sana wamekuwa wakihoji mbona bwana mdogo ameoa bibi na nini, lakini yote ni kutokana na makosa ya kiufundi ambayo yamefanywa na kameramani ambaye aliweza kuchukua zile picha ambazo hazikuwa na quality nzuri, kwa sababu hata ukiangalia vizuri unaweza kuona kuna noise noise, kuna giza giza katika picha ambazo zimeweza kumfanya bibi harusi pia kuweza kuwa na kagiza badala ya kuwa na kale kanuru ka siku ya harusi. Kwa hiyo hiyo ndio iliyo trend bana siku ya jana, kwa sababu ilianza kuruka tangu live katika mtandao wa YouTube, ilikuwa inarushwa live hiyo harusi, lakini pia mpaka leo tumeona watu wakiendelea kuposti na nini, wanareposti picha za bibi harusi wakimnanga, kitu ambacho kimekuwa si kizuri. Mimi nikutakie tu wakati mwema, lakini usiache kusubscribe channel yetu, bonyeza alama kengele ili tuweze kwenda sawa. Till next time. Ciao.